Mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Kisugu, tupige na story namna ambavyo ameona mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara umemalizika. Kituo kinachofuata ni kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika, lakini pia atatoa komenti yake katika kauli mbiu ya gusa achia twende kwao, ambayo sasa hivi imetake headline hapa nchini kutokea kule upande wa Young Africans, lakini atazungumza namna ambavyo timu yake ushindi unaopata unawafurahisha, unawaridhisha ama imekuwaje? Kisugu, tuko vizuri?
Safi, niko salama kabisa, kama unavyoona afya njema, siku ya Jumatatu.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Poleni kwa safari pilika pilika za kusafiri kwenda kusupport timu yenu. Sasa mmerejea. Experience kwa mtu mwingine labda hajawahi kusafiri na timu, huwa mnapata experience ya namna gani?
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pilika pilika zilikuwa ndefu sana, safari zilikuwa nyingi, zaidi ya kilomita 1300 na something, unakwenda Bukoba unarudi, unakwenda zako Mwanza unarudi, unakwenda zako Singida unarudi. Mwenyezi Mungu ametulinda, tumekwenda salama. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunaenda kujaribu kukitafuta tulikuwa tunakipata, kwa sababu ukimwona shabiki wa Simba, influencer wa Simba ametoka hapa kwenda kuisupport timu Kigoma, dhamira kuna namna ambavyo timu inapata point 3. Lakini kubwa tumekwenda, tumepambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda kupata point 3. Lakini umesema experience nafikiri ni kubwa sana, kwa sababu hatuendi kutembea kule, hatuendi kushangilia peke yake, kwa maana kwamba tunakwenda kuipambania timu. Tunapokwenda kucheza katika mikoa, kuna mazingira mengine yanatokea ambayo si ya kimpira, ambayo mchezaji hawezi kujitokeza mbele ya kamera, wala management ya Simba, kwa maana ya msemaji wa Simba hawezi kutoka mbele ya kamera. Sisi kama wanachama kimsingi, kwa mujibu wa katiba yetu, tuna haki ya kimsingi kuizungumzia timu yetu. Kwa hiyo pale ambapo tunapobidi sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama wa klabu kujitokeza mbele kwenda kuizungumzia klabu, tunajitokeza. Nafikiri mmeona mfano ulikuwa sahihi, changamoto kubwa ilitokea kule Mwanza, kwa namna moja au nyingine. Sisi kama mafans wa Simba tulikwenda tukasimama imara, tukasimama kidete kuhakikisha timu yetu inapata point 3. Kwa kuna experience kubwa pindi unaposafiri katika timu, kwa namna ambavyo unavyojitoa kwa moyo kwenda kuipambania timu yako. Lakini chingine kwamba unapokutana na wachezaji mara kwa mara katika mikoa, pia wao kuna spirit ambao wanaipata katika kupambana, kwa sababu wachezaji ni binadamu kama binadamu mwingine. Kuna muda mwingine anakaa na tafakari, anawaza kwamba huyu tulikuwa naye Kigoma, huyu tulikuwa naye Bukoba, huyu tukawa naye Iringa, huyu tukawa naye Mbeya. Maana yake kuna kitu nacho kinamuingia katika mentality yake ya kusema kwamba huyu anajitolea kuja kuisupport timu, anahitaji nini? Anahitaji furaha. Kwa hiyo kuonekana mara kwa mara inakwenda kukupa nafasi ya wachezaji kuongeza spirit ya kupambana ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo experience ni kubwa, nimepata uzoefu wa kutembea na timu, ukiachia kwamba vilabu ya Simba, klabu yangu ya Simba, lakini pia nipata experience ya kusafiri na timu ya taifa. Kwa hiyo na experience kubwa kusafiri na timu, na najua kwamba unaposafiri nini unahitajika kama mshabiki kwenda kuipambania timu yako.
Kisugu, Simba ni kama grafu yake inashuka kutoka kushinda idadi kubwa ya mabao na kuja bao moja la penati. Kila ushindi anaopata Simba umekuwa ushindi wa manunguniko, watu wanalalamika bwana, penati haikuwa sawa, haikuwa hivi. Michezo ya mwisho dhidi ya Singida Black Star pale pia goli mlofunga kwa picha marejeo inaonekana kwamba mlinzi wenu wakati kwa maana Hamza alimgonga golikipa Metacha Mnata na asifanya asiruke na ngoma akafunga. Hii goli moja moja, lakini pia namna ushindi wenu mnaopata unazungumziaje?
Kwanza grafu ya Simba unapozungumzia inashuka, nashindwa kukuelewa. Lakini kwa sababu umezungumza na maoni yako, acha nikukubalie, lakini seme si jambo sahihi katika mtazamo wako uliona. Takriban miaka mitatu iliyopita Simba hajawahi kuongoza ligi katika mzunguko wa kwanza. Takriban miaka mitatu iliyopita Simba hajawahi kufunga goli 31 katika mzunguko wa kwanza. Miaka mitatu iliyopita Simba hajawahi kuruhusu magoli machache kama mwaka huu katika mzunguko wa kwanza. Sijui kusema grafu ya Simba inashuka kwa kigezo kipi. Na hii ndio shida ambayo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajaribu kukubaliana na nyinyi, watu ambao wavivu wa kwenda kufanya research wanakubaliana na baadhi ya waandishi kwamba grafu ya Simba imeshuka, lakini ukweli kwamba grafu ya Simba imefanyaje? Imepanda. Sio? Wapi unapata kusema grafu ya Simba imefanyaje, imeshuka? Naweza kukubaliana na wewe grafu ya Simba imeshuka, lakini ndio inaongoza ligi. Kama Simba inaongoza ligi imeshuka, mshindi wa pili inakuwaje?
Kwa maana ya kushuka, labda ukunielewa.
No, tumalize hapo. Nasema hapo. Twende taratibu. Twende taratibu, tutafika. Hali mzuri wewe ndugu yangu, tutafika. Twende kwenye data, kwa sababu tunaamini football kwenye namba. Kama tuzitaki namba kwenye mpira, maana yake sisi tutakuwa sio watu wa mpira. Leo kama tunakubaliana grafu anaongoza ligi imeshuka, grafu ya mtu wa pili inakuwaje? Grafu ya mtu wa tatu inakuwaje? Maana yake ukikubali grafu ya kwanza, grafu ya Simba kama imeshuka, mtu ambaye anaongoza ligi, kwa hiyo tukubaliane tuna ligi ya ajabu. Kama aniongoza ligi katika timu 16 na tunakubaliana sisi katika tafsiri sahihi ambayo uletwa na shirikisho la mpira barani Afrika, Tanzania tuna ligi ya 6 kwa ubora, ndivyo sivyo? Leo tunaamini waandishi wa habari mnasema grafu ya Simba imeshuka, kwa hiyo tunakubaliana na ligi yetu imeshuka, kwa sababu kama aniongoza grafu imeshuka, wa pili anakuwaje? Leo mnakwenda kutengeneza hoja. Ngoja umeuliza maswali zaidi ya matatu, mimi nakumbuka kichwani kwangu. Ukaenda kutengeneza hoja, mnashindwa kwenye magoli ya penalty. Hili ni swali ambalo mimi sitegemea hali kwa taaluma yako niulize, kwa sababu goli ya penalty liko kwenye kanuni ya mpira wa miguu kwamba mchezaji anapofanyiwa foul ndani ya 18 kinachotakiwa refari lazima afanyeje? Adhibu. Kwa hiyo Simba mchezaji wao akifanyiwa foul ndani ya 18 refari asitoe penalty kwa sababu itaonekana Simba anapewa penalty. Sasa ngoja nikwambie, nenda kwenye namba. Kwenye mechi 15 za ligi ya NBC, timu iliyofika golini mara nyingi kwa mpinzani ni Simba Sports. Mechi zote. Na moja ya asili inapatikana ndani ya 18 katika eneo la uwanja. Maana yake kwamba huyu akifika mara nyingi lazima atafanyiwa nini?
Madhani.
Madhambi.
Kwa ndio maana timu yenye penalti nyingi.
Inawezekana kwa sababu sisi tunafika mara nyingi golini, na ndio maana ili ukithibitisha tuna magoli mengi pia ya kufunga. Maana yake mtu anayefunga magoli mengi anafika wapi? Golini. Sio maana vizuri? Kwa hiyo penalti ni moja ya sheria au kanuni wa mpira nini? Wa miguu. Nikupe story moja iliyokuwa ndogo sana. Wewe wakati unajua bado journalism uko unasoma. Kuna mtu mmoja mimi nampenda sana kutoka moyoni. Japokuwa yeye mwenyewe anachukia, lakini mimi napenda kuzungumzia. Kuna mtu mmoja anaitwa SP sio kama nani, Hashim, ambaye sasa hivi ndio mkuu wa ulinzi. 1900 no. Elfu nani mwaka 12 nafikiri. 2012 tunawafunga Yanga goli 5 kwenye ligi. Hashim ana sifa mbili. Sifa ya kwanza alikuwa mwamuzi, lakini sifa ya pili alikuwa mwanachama wa Yanga, ndio tayari ameshakuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Anakwenda kuwapa Simba penalti 3 kwenye mechi moja ndani ya dakika 90, ambayo hivi sasa kihistoria hakuna mwamuzi yoyote Tanzania aliwahi kufanya hivyo. Maana yake nini? Hashim mwanachama wa Yanga alikwenda kutoa hizo penalti 3. Maana yake Hashim alisimama kwenye mstari, aliona kwamba ukifanya makosa ndani ya 18 lazima ufanyeje? Wadhibiwe. Sasa leo waandishi mnakuja na hoja ambayo si niite hoja ya namna gani? Kwa nini Simba anapewa penalti nyingi? Maana yake nendeni mkaambia watazamaji wenu anafanyiwa rafu mara nyingi kwenye 18 lazima penalti apate.
Huu ushindi wa bao moja, Simba ilikuwa inashinda bao 5, 5, 4 ngapi, lakini bao moja ni kama sasa watu wanaanza kuingia hofu. Hii bao moja kuna siku mambo anaweza kawa 0-0, wanaweza tukapoteza. Wewe haikutii hofu ushindi wa goli moja moja?
Ushindi wa goli moja leo anaongoza nani ligi kwa hizi goli moja?
Simba.
Basi goli moja lina umuhimu. Kama goli moja lingekuwa halina umuhimu, angeongoza anaoshinda goli 4-5. Kwenye football kuna msingi. Msingi wa football kwenye ligi ni pointi. Na ndio maana mechi ya mwisho kwenye mzunguko Simba anashinda goli moja, ndivyo sivyo? Singida Liti. Mechi ya mwisho kwenye mzunguko Dar es Salaam Young Africans anashinda goli ngapi? Kwa nini aliyeshinda goli 5 asiongoze, anaoshinda goli moja aongoze kwenye ligi?
6 pointi.
Ndicho ninachokitafuta Simba Sports. Kumbe mwandishi jibu unalo.
Afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alisema jana kwenye mahojiano tulifanya naye akasema haitotokea nchi hii mtu kuwa bingwa kwa set pieces, mtu kuwa bingwa kwa penalty, kitu ambacho hakitotokea. Bingwa anatakiwa aonyeshe kwamba yeye ni bingwa, anatakiwa acheze kibingwa. Una comment yote kwamba hamwezi kuwa mabingwa kwa kutumia set pieces na penalty?
Mpira ni mchezo wa maneno. Na Ally Kamwe ili ugali wake ukae sawa lazima aongee. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatalia katika hili kwa sababu najua moja yuko katika ajira yake na kutekeleza kazi zake. Kwa sababu bila kuongea Ally Kamwe hawezi kufanyaje? Hawezi kuishi. Yeye msemaji Dar es Salaam Young Africans. Mpongeze sana katika kauli zake. Lakini Simba bado tunaenda kuongoza ligi.
Lakini comment yako
Tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi.
wamewafikia ni magoli, mpo sawa idadi ya magoli, tofauti ni alama moja mwenyewe mnaongoza. Haikutii hofu?
Haitutie off. Sitatia off kwenye pointi. Si hatutie off. Alafu leo mbona mnakimbilia kwenye idadi ya magoli mmelingana, hamkimbilii kwenye magoli ya kufunga? Kwa sababu siku zote wanasema sheria ni nini? Msumeno. Sio? Mbona hamkimbilii kwenye magoli ya kufungwa kwamba Yanga amefungwa magoli mengi tofauti na Simba? Hilo vipi nalo?
Sawa.
Mnakimbilia kwenye magoli tena mnakwenda kwenye magoli ya kufanyaje? Ya kulingana. Brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna muda mwingine familia Inaweza ikafurahi kwa kucheka kwa sababu wamekula wameshiba. Baba ndio anajua namna ambavyo ile riziki aliyoitafuta mpaka watoto wafanyeje? Wale. Kazi ya watoto kushangilia. Kuna muda mwingine baba yako anakaba ili mradi wewe ule ushibe. Kodi hiyo.
Vipi kiwango cha Elia Mpanzu? Mlimsubiri kwa muda mrefu lakini baada ya kucheza wana Simba wengine wameona sasa Mpanzu tulikuwa tunategemea labda angekuwa na vitu cha tofauti tofauti na hawa waliokuwepo,
Hakuna mwana Simba huyo mwenye mashaka na Elie Mpanzu. Hao wana Simba vidudu mtu labda katika klabu ya Simba.
lakini bado hajaonyesha.
Na moja mchango wake Elie Mpanzu katika mechi tatu hizi, yuko ndani ya uwanja mara ya kwanza tunavunja rekodi katika uwanja wa Kaitaba, mtu anachukua 5. Hatukumchukua mchezaji kwa ajili ya kufunga, tumemchukua kwa mchezaji kwa ajili ya kuisaidia timu ipate nini? Matokeo. Brother,
Kwa hiyo Elia Mpanzu hajamchoa ajili ya kufunga.
tumemchukua kwa ajili ya kuisaidia timu ipate nini? Matokeo. Leo sisi tunamzungumzia Elie Mpanzu amecheza mechi tatu. Wako Masweka wamecheza mechi 10 hata magoli matatu hawana. Hamtaki kuwazungumzia hao. Na professional hao. Wametoka Zambia. Yuko professional kwenye nchi hii, hamtaki kuzungumzia mechi zaidi ya 12 hata assist hana, na analipwa pesa nyingi ambazo zinakusanywa kwa walalahoi wa Yanga kwenye kodi zao, analipwa yeye hata kucheza achezi. Leo mnakwenda kumjadili mtu ambaye ana mechi tatu kwenye ligi. Hivi kwa nini usiulize kwa nini Baleke achezi? Kwa nini usiulize Musonda afungi?
Alikuwa majeruhi.
Leo unakwenda kumuulizia mchezaji ambaye amecheza mechi tatu. Tena nikufaidisha, katika mechi tatu alizocheza 4 45 mara tatu ngapi?
Sijasoma.
130. Amecheza dakika 100 na ngapi? Unakwenda kujadili kabla, sikiza mwandishi anamtetea anasema alikuwa majeruhi. Kabla, sikiliza hoja unisaidie. Musonda hajawa majeruhi, amecheza dakika ngapi?
Sijajua.
Hisia tu. Waandishi, kuna muda tupeni hadhi yetu Simba. Tuambieni kwamba tunachagua wachezaji waliokuwa bora Simba, wanakuja kuipambania Simba. Mimi naamini Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Sisi kama Simba tuendelea kumpa support kuhakikisha malengo ya Simba na taratibu ya Simba inakwenda kufanyaje? Inakwenda kutimia.
Elia Mpanzu. Lakini pia SGR Kisugu, kama watu wanaona inakuwaje tena SGR sasa hivi speed imekata.
Rudi katika comment SGR Mutare. Nenda katulie vizuri, kaiangalie Simba na JKT Tanzania. Baada ya kuingia sabu, nenda kaangalia ile mechi afu nitafute kesho je kuniuliza maswali uwezo wake. Lakini kwenye kazi lazima tujue. Iko siku unaweza kuamka vizuri na iko siku unaweza kuamka vibaya. Mimi naamini Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Na ndio maana timu ya taifa ya Zambia tumemuona mara nyingi amekuja Tanzania akitumikia taifa lake. Lakini leo mjadala umekuja wachezaji wa Simba tu. Wako wachezaji Yanga wachezi maprofessional. Mbona mwahoji hawa? Mkikuta nyie Ally Kamwe kazi yenu gusa achia unabaki nafasi ya pili. Gusa achia unabaki nafasi ya pili. Sasa gusa achia ingekuwa na maana si ungeongoza ligi. Sasa ukinauliza swali ya gusa achia afu malizia baki nafasi ya pili.
Sawa.
Ngoja basi sema gusa achia
Gusa achia.
baki nafasi ya pili.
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 Ally Kamwe ameniambia nikikutana na Kisugu nimwambie kwamba Clement Mzize tayari ameshafika scoreboard ya ufungaji wa mabao na bouncer wenu Christian Leonel Ateba. Kaambia bwana mwambie Kisugu asije akasahau hilo.
Sasa mwambie ujumbe wake nimeusikia mdogo wangu. Na mimi namkubali sana kwa namna ambavyo anavyofanya kazi zake. Kumbe alikuwa anaumia kwa namna vipi forward wa Simba anafunga na si forward yetu. Kumbe alikuwa anamuumiza. Kampe pole. Kumbe alikuwa anamuumiza. Alikuwa ametega tu tusubirie hivi. Yako mengi hali sisi tunataka kusema, lakini wakati wa kuzungumza ni bado. Moja, kwa sababu hatutaki kuzungumza bado ubora wa ligi yetu. Kuna maneno hatutakiwi sisi kuzungumza kuonyesha kwamba hatuna ligi iliyokuwa bora. Lakini kuna baadhi ya watu nimeshawahi kusema kwa nia ovu wanajaribu kupambana ligi yetu isionekane kwa ligi nini bora. Leo hii huwezi ukapanga kwenye ligi yetu Kisugu akafunga goli tatu, lazima akafunga goli tatu. Hakuna ligi namna hiyo.
Kabisa.
24 25 yako mengi ya kusema, nami nitasema. Kikubwa waandishi, naombeni afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda, kutulinda. Upo ushahidi. Watu wanasema, message wanatutumia, leo fulani atafunga goli tatu na kwenda kweli kufunga goli tatu. Nini maana yake? Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha, tulia basi.
Wamefanya vizuri wamekuzidi.
Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha kwa sababu umetumia neno bouncer eh? Sasa Simba kwa maana mchezaji bouncer, huyu aliyefikia magoli anaitwa nani?
Goligeta mfungaji.
Ila sio
Sio bounce.
Ulishakutana na hii video?
Unamtazama wako mpira Chasambi, nani unamtazama kama kioo kwako?
Yeah, nimekutana naye. Nimekutana naye.
Una comment yake?
Namtazama kama kioo kwangu kwenye
Yes, kwanza nimpongeze. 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 Unajua kwa nini nimpongeze? Wewe umenipa hiyo video na mimi nione.
Rada Jack Chasambi amesema Simba hamna mchezaji wa kujifunza kwa.
Nimpongeze Chasambi, kijana wangu, mdogo wangu. Sikiliza hii.
Yeye ni Tanzania yoyote ambaye unamwona kwako ni bora na unatamani hata siku moja kumuona ukicheza naye timu moja.
Ni mchezaji mzuri sana.
Feitoto.
Mzuri sana. Alafu kuna ule kaka anacheza Simba midfield anafunga Manuel hivi.
Bora.
Kama sauti ndogo waambie umemsikia nani na kasemaje, alafu niturudi kwenye majibu yako.
Yeye ni Tanzania yoyote ambaye unamwona kwako ni bora.
Debora. Oh.
Sikiliza vizuri shekhe, ile ulikuwa umesikiliza vizuri una nani?
Sawa.
Sikiliza vizuri.
Sawa Kisugu.
Sawa, kwa sababu sauti ndogo waambie watazamaji wako ni ulichokisikia ili turudi kwenye mada.
Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli amezungumza mchezaji ambaye wanamvutia sana ni mchezaji wa Simba mwenye rasta Awesu Awesu, Captain Lucho.
Umenipa. Anasemaje?
Lakini Kisugu
This is football. Ngoja usende kwenye lakini. Mpira sio mchezo wa uadui.
Ndio.
Mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kama mchezaji fulani anakuvutia, kuzungumza mchezaji fulani anayevutia sio dhambi. Na ndio maana we leo mwandishi umetoa rekodi ya Chasambi akimsifia Max Nzengeli, nami nimetoa ushahidi wa Max Nzengeli akimsifia mchezaji wa Simba Awesu Awesu. Lakini sio hiyo tu, mimi nina ushahidi ya Aziz Ki anamzungumzia Feisal Salum Feitoto na anawaambia Watanzania ubora wa Feitoto, muungeni mkono mchezaji wenu mzawa. Shida nini? Shida nini? Hivi mimi hali leo nikija kusema hali akishika mic anauliza maswali mazuri ni dhambi? Tumpongeze sana Chasambi.
Lakini kuna watu wameona kama wamechukua tofauti, kwa maana wameona kama
Ni mitazamo tu ya watu na si watu wa mpira hao. Unajua, ngoja niwaambie, mimi ninachoamini kwenye maisha yangu, mpira ni dakika 90. Zikimalizika 90 kuna maisha yakawa ya kawaida. Mpira haujengi chuki wala hauleti fitna. Kuna watu wanaamini mpira unaita chuki na fitna. Mimi katika maisha hayo sina. Nimpongeze Chasambi, amekizungumza katika kitu ambacho alichokiona, lakini pia nimpongeze Max Nzengeli, naye amezungumza alichokiona.
ni kama umetafuta ya kubalance ya mzani.
Sio mimi. Wewe si umeniuliza, umepata majibu na teknolojia, kwani kuna dhambi?
Teknolojia.
Mimi juzi nilikuwa Liti, nilisema ukweli. Ukiachia wasemaji wa vilabu vikubwa hivi, katika msemaji ambaye namuappreciate sana ndugu yangu Masanza, anafanya kazi nzuri katika timu yake, hakuna dhambi. Leo nikaa nikizungumzia msemaji ule wa Pamba, unamuita nani?
Jina lake limenitoka.
Anafanya kazi nzuri, namsifia. Leo nikimzungumzia ndugu yangu Chuku ule, Chuku mnamuita wa KMC, hadi Chuku Chuku, namkubali kwa namuappreciate kwa kile ambacho anafanyaje, anachokifanya. Leo Chasambi akaenda kumwappreciate Max Nzengeli ni hoja, lakini Max Nzengeli akaenda kumwappreciate Uwesu Uwesu sio hoja. It's not fair. Sasa kwa mimi nampongeza sana Max nani Chasambi.
Kisugu, tuzungumze kuhusiana na Gusa Chia twende kwao. Sasa hivi ndio ime take headline tokea imerudi Gusa Chia twende kwao, gari limewaka, watu wanapigwa 4, watu wanapigwa 5, na wanasema wamesharudi kwenye ligi yao, na wamesema wanajua alikaa juu pale kapandishwa, na wao wanajua namna gani ya kumshusha. Unazungumziaje kauli ya Gusa Chia twende kwao? Na
Kuna maneno wameyasahau pale, wangeongeza. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
ya pili. Kwa maana gani?
Kwani hiyo gusa achia nafasi ya ngapi wanayo?
Ya pili.
Ndio maana nikasema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
Ya pili.
Kuna dhambi? Kwa hiyo ambie msemo mzuri, isipokuwa maneno yaongezee tu mbele. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
Ya pili.
Mwaka unageuka mwamba iko juu pale. Ubaya ubwela. We tamba na gusa achia na kupongeza. Slogan nzuri, gusa achia. Kama unagusa unaachia unafunga magoli mengi. Baadaye unabaki nafasi ya pili. Mimi natishika kwa nini? Tishika na ubaya ubwela she. Dakika 45 hujafungwa, kipindi cha pili hujafungwa, mwamuzi anaweka za nyongeza, wanaume anapiga goli. Ubaya hapo hataki kusema. Kwa hiyo waambie slogan nzuri, lakini kuna maneno wanayasahau. Ukisema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili, maliza hivyo. Manake gusa achia haijawahi kuongoza ligi.
Funga magoli mengi haijawahi kuongoza ligi. Kwa hiyo gusa achia na ubaya ubwela ipi inaumiza? Sema gusa achia baki nafasi ya pili, ubaya ubwela unaongoza ligi, ipi inaumiza? Kwa hiyo nenda kawapongeze.
Wanakujibu.
Slogan nzuri. Na Mungu aendelee kuwapa akili wabaki na hiyo gusa achia.
Wamesema wanataka waende hivi hivi, siku ya haki haichelewi.
Na sisi ndo tunataka waende hivi hivi. Maana yake ukimsikia mtu anataka kwenda hivi hivi, anataka kubaki nafasi ya ngapi? Hivi hivi. Ngoja.
Hivi hivi mpaka mtapokutana.
Ngoja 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 shekhe. Hivi hivi. Maana yake nini katika tafsiri sahihi ya Kiswahili? Hivi hivi. Maana yake abaki vile vile. Kwa hiyo kama wanasema abaki vile vile, ni jambo jema wabaki nafasi ya pili.
Wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kuchukua alama tatu mbele yako. Kwa hiyo wanasema siku ya haki haichelewi. Wale wote waliodhulumiwa siku ya haki bende.
Dhuluma nchi mimi sitaki kuizungumzia, kuna kadi zilifutwa na mimi nilisema nyinyi mkanipinga. Kumbe kuna dhuluma na haki. Leo ndo mnajua mnasema hivyo eh?
So
Ngoja, tulia. Leo ndo mnajua kuna dhuluma na haki.
sisi au Yanga
Kuna mwanadamu gani duniani aliyekataa ubingwa wao mwaka jana? Na nikasema ushahidi, kamati ya masaa 72 imekwenda kunipa mimi ushahidi kwamba kuna kadi mbili nyekundu zimefanyaje? Zimefutwa. Leo ndo mnajua kuna haki na batili.
wao
Ah, wewe si ndo unaniuliza shehe?
ndo wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kukufunga. Una alama zao tatu.
Shehe, huu ni mwaka ubaya ubwela.
Una alama zao tatu.
Huu ni mwaka ambayo Simba inaongozwa na mwanamama shupavu asiyeyumba, mwenye misimamo na mikakati kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Aunty Zuu CEO. Miaka mitatu Simba haijawahi kuongoza ligi. Aunty Zuu ana miezi 4 kwenye Simba Sports, Simba inaongoza ligi. Anti Zubeda CEO wa Simba. Simba miaka 7 hatujawahi kwenda kuchukua ubingwa katika uwanja wa Kagera kule Bukoba. Aunty Zuu anakwenda kuiongoza Simba, anakwenda ulizeni maswali ya msingi, wapeni watu maua yao kwa kazi wanaoifanya. Na mimi ameniambia Kisugu Tamba, CEO kiongozi wetu pamoja na bodi ya wajumbe wa kurugenzi wameniambia Kisugu Tamba. Leo viwanja vyote vigumu vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba ndio kaenda kuchukua point. Leo timu pekee iliyokusanya alama nyingi ugenini ni moja tu, ni Simba Sports. Leo chini ya Anti Zubeda CEO wa Simba ndo klabu pekee imeruhusu magoli machache kwenye ligi NBC. Zungumzeni vitu vya msingi wa waandishi.
Ndio.
Semeni vitu vya ukweli, wapeni watu maua yao kwa kazi wanafanyaje, wanayofanya. Huu ni mwaka ubaya ubwela. Sisi Waislamu kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema kuna muda mtoto atakuwa hamjui baba wala baba atakuwa hamjui mwana. Ndio mwaka huu wa ubaya ubwela.
Umemwona Dube?
Umemwona?
Gari lake lishawaka.
Asante, kampongeze. Kampongeze Shegali Mawaka. Lakini mimi nakuuliza, umeona benchi la ufundi limefukuzwa hata jasho halijakauka?
Anataka kiatu. Bwana.
Ah, ngoja, mbona hapo, mbona kama kidogo vile sauti imeisha chini.
Ni kama wewe ulivyofungwa. Wewe umefungwa tano, umemfukuza Robertinho.
Mimi nilikaa kwenda kukaa kitini. Nikafanya tathmini, nikajiasesi, nikaenda kufanya maamuzi.
Baada ya kufungwa tano. Baada ya kufungwa tano.
Sawa, nikaenda kufanya
Maamuzi. Na yule mwenzako naye kafungwa tano.
jana, ngoja, Mwamba jana akafanya maamuzi gani?
Kafungwa tano.
Alijipa hata muda kutafakari.
Kama kavuja benchi pale pale.
Ah, kwa nini?
Benchi limeshindwa kufanya vizuri. Kwani
Sio limeshindwa kufanya vizuri toka uzaliwe. Mchenje anacheza midfield, unaenda kumpanga namba 3. Tunajua kwa nini kapangwa namba 3, wewe hujui? Wewe Mchenje si unamjua?
ndio.
Toka uanze utangazaji ushawahi kumuona Mchenje anacheza fullback ya kushoto?
Anza namba 6.
Kwa nini jana akacheza fullback ya kushoto?
Mfumo labda.
Ah, mfumo wa kufunga goli 5, si ndio?
Kwa hiyo ulipofunga goli 5 ulipotea wapi?
Ah, ngoja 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 ngoja. Sio mimi, tunazungumzia Fountain Gate na Yanga ndio ulivyoniuliza wewe. Mbona hapo nataka kukimbia? Wewe Mchenje, ngoja Ali. Ali, ngoja nikwambie. Wewe mdogo wangu, katika mtu swaiba wa Mchenje ni wewe.
Wote mmefungwa 5-5.
Na watu waliomfanyia interview Mchenje ni wewe. Mchenje amethibitisha mimi nikiwepo uwanjani, nikicheza katika uasilia sijawahi kufungwa na Yanga zaidi ya goli ngapi? 2. Kocha wake kamsikia kumsikia, akaenda kumpanga namba ngapi?
Fullback.
Ndivyo anavyochezaga Mchenje.
Ndio maana kocha
Kwa hiyo kocha kaja na mfumo wa kumfunga mtu goli 5 ili mradi fubeke acha wewe. Ndio ile kauli inasema futi kafutika futi na futi kafutika futi na futi kafutika nini? Tutakutana katika mwaka ubaya ubwela.
hivi kanisa mkifungwa 5-5 mnafukuzaga makocha. Utupe experience hiyo.
Nani?
Yaani kwa nini ukifungwa 5 unafukuza kocha? Hebu tupe hiyo experience. Kwa sababu nyinyi mshawahi kukutana na hiyo.
Kila mmoja na maamuzi yake. Kuna mwingine anaweza akamfukuza kocha kwa sababu ya kiwango na haamini timu yake kwa nini imecheza chini ya kiwango, wakaenda kumfukuza kocha. Lakini kuna watu wengine wanaamua tunamfukuza kocha kwa sababu ya nini? Kuna hujuma kwa football, na ndio maana kanuni zimewekwa na sehemu yote ukiona kumewekwa kanuni na sheria, basi ujue vitendo vinafanyaje? Vinafanyika. Wewe mwenyewe mwandishi unakuwa shahidi. Toka azaliwe tumboni kwa mama yake Mchenje hajawahi kucheza fullback ya kushoto. Toka azaliwe kwenye tumbo la mama yake hajawahi Mchenje kucheza fullback ya kushoto.
Na yule Mchenje mwenyewe kwa sababu ana nidhamu, wakati anapewa majukumu kucheza kushoto, mimi naamini ndani ya nafsi yake akajua hapa kuna jambo.
Kisugu. Vipi mnama KMC?
Nasikia una usajili, mbona usemi? Kuna namba 5 wa timu moja jana kafanya usajili na timu nyingine. Hilo nao hujalisikia mwandishi?
Makame.
Kumbe unajua, asante. Twende.
Si bado usajili. Bado hajatambulishwa Kisugu.
Nasema hivi. Twende, ngoja kama hajatambulisha mbona umesema Makame?
Makame hajatambulishwa.
Mbona umesema Makame?
Si ndio story ambazo zipo?
Amini nzani wewe hujui.
Kwamba si Young Africans wamepeleka ofa, hawajamsajili bado, wamepeleka ofa ya kumsajili beki wa kati wa Fountain Gate Makame,
Nimeona kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa beki yule bora wa jana ambaye timu yake imefunga goli 5 akashawishika kwenda kumsajili. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, niwapongeze katika hili. Kwa amepata mchezaji mzuri. Si yule aliocheza jana namba 5 na captain.
Kapteni.
Basi.
Timu inaweza ikafungwa hata goli 8 lakini kuna wachezaji wakacheza vizuri.
Mimi sijazungumzia, nimewapongeza mchezaji mzuri ambaye jana amepambana, maana bila yeye goli zingekuwa 10, si ndio? Maana moja nimeona anaukimbiza mpira hivi. Unaingia nyavuni ndio anakwenda kufanya nini?
Mpira uko mbali.
Ndio nimemuona mimi kwa mbali yule.
Unataka bado afanyie wakati mpira unajua mpira unakimbia zaidi ya binadamu.
Kile alichofanya ndio sahihi. Yeye ni kweli kile alichofanya ndio sahihi. Baada ya kuona mpira umeingia nyavuni ndio kwenda kufanya tackling. Yuko sahihi. Mimi nampongeza katika hilo.
Mpemba Mkristo wenyewe anamuita.
Yes, beki mzuri, atakuwa mpata beki mzuri Yanga. Tupongeze katika hilo.
Lakini una hamu ya kumuona kijana wako pale akicheza Israel?
Nani tena?
Au bado una hamu ya kumuona Israel?
Israeli ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Sikumuona
Mimi ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Namna matumizi ya Israel anajua mwalimu nini wa Dar es Salaam Young Africans. Mpanga.
German Machine.
Yeye amekuja na style mpya. Gusa unase, achia, baki nafasi ya pili.
Kisugu, mnama KMC. Manake tumesikia
Hatuwezi, kwani tuhame? Nani umemsikia nani?
Ally Kamwe amesema siku za mbele.
Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally, ndio mwenye mamlaka kuzungumzia nini Simba.
Siku za mbele konya mwami KMC.
Kwa nini tuhame kwenye uwanja wa serikali government? Kwa nini tunahama? Hatuhami, tupo KMC.
Waambie
Moja ya faida ya uwanja KMC, si tunaongoza ligi. Tuhame kwa sababu gani?
mnasema Yanga wapo pale.
Kwani Yanga wapo, nani anaongoza ligi?
Simba.
Sasa uwepo wao si unatusumbua nini? Uwepo wao unatusumbua nini shehe? Hatuhami KMC, tutaendelea kupambana KMC na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tutachukua ubingwa uwanja wa nyumbani kwa uwanja wa KMC.
Kuelekea mashindano ya kimataifa Kisugu, Waarabu hapa ilitokea la kutokea, mnaenda kwenye ardhi ya kwao. Unazungumziaje mchezo huu ambao ni mchezo muhimu pia kwa upande wenu?
Haiwezekani siku zote mchezo wa rais, mchezo wa shirikisho barani Afrika. Tunaamini mechi itakuwa ngumu, lakini naamini mwalimu Mfadlu Guardiola mwembamba anajua ugumu wa mechi. Tayari naamini kwamba ameshaandaa mpango kazi kwenda kukabiliana na Watunisia. Inshallah kwa namna ambavyo timu nilivyoona performance yake juzi, kwa namna ambavyo tulivyocheza na Singida, mimi naamini kuna vitu viwili timu itakuwa imepata kutoka kwa Singida. Moja, kwa namna ambavyo first half, namna kupoteza muda walivyopoteza Waarabu ndicho ambacho Singida walichokuwa nakifanya. Second half wamekuja wamepush, tunaamini Waarabu wana. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya Singida kuna vitu vingi sana imetusaidia kuelekea katika mechi yetu ya shirikisho barani Afrika. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani, lakini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu sisi ni timu kubwa, hatuwezi kusumbuka Tunisia wala hatuwezi kusumbuka sehemu yote ile. Tutakwenda kushindana inshallah, Mungu ukipendeza, tutakwenda kutoa jasho na damu, tutapata matokeo mazuri. Tunawaheshimu Waarabu, CX ni timu nzuri, wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia kwenye miguu miwili. Mimi naamini yule ambaye atakayejiandaa vizuri, atakayekwenda kucheza vizuri katika picha ya mita 100 ndio yule ambaye atakwenda kupata nini? Matokeo mazuri. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu mimi naamini timu ambayo iliyojiandaa vizuri ni Simba Sports, na timu ambayo itakwenda kucheza vizuri ni Simba Sports. Mwisho wa siku tutakwenda kuchukua point 3 kuweka mazingira mazuri kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika.
Kiuzalendo sasa. Young Africans anacheza hapa na
Uzalendo mimi unapatikana kwa national team tu.
usipia timu ya nyumbani.
Wewe umeniuliza?
Bendera ya taifa inapepea.
Si umeniuliza? Wewe wakati unauliza unakusudia nani ajibu?
Wewe hapo.
Mimi. Uzalendo unapatikana kwenye national team. Mimi nafikiri ungeniuliza mashindano ya vijana kesho kutwa yanaanza Azam Complex tarehe 8. Huko ndiko uzalendo ambao unafanyaje? Unahitajika. Kwa nini mnakimbilia huku kwenye vilabu, msikimbilie kwa national team ambayo inacheza kesho kutwa? Au wewe mwandishi una habari kwamba kesho kutwa national team under 17 tuna mashindano ambayo yanafanyika Chamazi? Huko ndio kunahitajika uzalendo. Tuwahimize Watanzania tusimame kwenye dua na sala huko, sio huku shehe.
Kuna kombe la Mapinduzi.
Kuna kombe la Mapinduzi, panahitajika uzalendo kule. Tuna timu mbili, tuna timu ya Tanzania bara, tuna timu ya Tanzania Visiwani Zanzibar. Huko ndo kwenye uzalendo, kwa sababu nyimbo zetu za taifa zitasimama kwenda kupigwa huko. Mbona mnang'ang'ania uzalendo kwenye vilabu shehe? Kwenye vilabu mimi nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia aliumba mbingu na ardhi. Kwenye vilabu uzalendo sina. Mimi kwenye klabu nitabaki kwenye Simba, kwenye uzalendo nitakwenda kwenye national team.
Kwa hiyo Yanga lolote liwakuta.
Inshallah, na Mwenyezi Mungu naamini alilopanga Yanga kufungwa tu atafungwa.
Hauoni tena unaweza kupoteza nafasi ya kushiriki timu nyingi kwa mashindano ya kimataifa?
Wangeanza kulia wao, sisi wakati tunakwenda robo finali wangesema jamani, kwani mmetoka? Walitupa jina mwaka robo.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Kwanza niwapongeze, wanafanya jitihada sana kuisupport timu yetu, lakini naamini mbele ya kamera lazima niseme, mmoja katika watu ambao hatukutekeleza majukumu yetu kwa 100% ni mashabiki wa klabu Simba, hususan mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam. Naamini kwa mujibu wa sensa zaidi ya watu milioni 8 wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Simba tuko zaidi ya milioni 4 au milioni 5 na something. Uwanja KMC unaingiza watu 4,000 tu. Leo mpaka filimbi ya mwamuzi inaanza pale, uwanja KMC haujafanyaje? Haujajaa, una mapengo. Maana yake mashabiki wa Simba hususan wa mkoa wa Dar es Salaam tumeshindwa kutimiza majukumu yetu kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, sisi ni mashabiki bora, tusimame kwenye ubora wetu, tujitoe kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah kwa namna mwalimu ambavyo mimi naamini alivyojiandaa tutapata matokeo mazuri. Mwaka huu, mwaka ubaya ubwela. Msishtuke. Msemo wameuleta wenyewe. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili.
Shukrani.
Asante.